Nilikuja madhabahu hii, kwa kweli Mungu amenitendea wa kutosha, tena mambo makubwa matatu.
Hebu sema mambo makubwa.
Mambo makubwa matatu.
Sema, e Bwana Yesu, kupitia ushuhuda huu na mimi ukatende kwangu.
Ee Bwana Yesu, kupitia ushuhuda huu Na mimi ukatende kwangu.
Endelea mzee.
Nilikuja hapa nilikuwa naumwa mkono.
Wangapi walimwona siku mkono umevimba?
Amina.
Mtumishi akaniombea, kwa kweli mkono ulipona na nilienda hospitali katibiwa. Jambo la tatu, la pili, nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba. Kwa kweli nilijitahidi, mtumishi hapa akaniambia haitakwisha leo mpaka kesho utalipa kodi ya nyumba. Na kweli nililipa.
Amina. Chapa makofi kwa Yesu wa Nazareti.
Jambo la tatu na ni kubwa kubwa sana.
Hebu sema jambo la tatu na ni kubwa.
Jambo la tatu na ni kubwa.
Hebu nyosha mkono wako juu, sema e Bwana Yesu, siku ya leo napokea upako wa kufanyiwa mambo makubwa kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, siku ya leo napokea upako wa kufanyiwa mambo makubwa Kwenye maisha yangu.
Jambo la kwanza, jambo la pili, jambo la tatu.
Jambo la kwanza, jambo la pili, Jambo la tatu.
Sema e Bwana Yesu, ulienda kuzimu, ulikaa siku tatu kwenye maisha yangu, ninapokea siku tatu za miujiza.
Ee Bwana Yesu, ulienda kuzimu, ulikaa siku tatu kwenye maisha yangu, ninapokea siku tatu Za miujiza.
Haleluya.
Amen.
Namkumbuka huyu baba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliomfahamu walishuhudia. Nani anakumbuka siku nilimuita hapa nikampa unabii? Nilimpa unabii gani?
Amina.
Hebu mmoja asogee hapa kama unakumbuka. Kama ukumbuke. Kama unakumbuka sogea hapa mbele. Nilimuita hapa nikampa unabii gani?
Aliambiwa kwamba kuna mtoto wake yuko nchi za nje amefungwa kwa madawa ya dawa za kulevya na kwamba atarudi na kulipiwa kodi na huo mkono mpaka.
Haya kakae.
Amina. Hebu chapa makofi kwa Yesu wewe.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine nikiwaita hapa wanajaribu kuniangalia kwa macho ya nyama. Ukiniangalia kama Swide utapotea.
Amina.
Ukipokea unabii kama ni Swide anakuambia utapotea.
Amina.
Lakini ukipokea unabii kama ni Yesu anaongea na wewe utapokea kwa imani na utavuka.
Amen.
Endelea mzee.
Kwa kweli mwanangu nikapata simu kwa mkewe kuniambia kafungwa, kakamatwa na madawa ya kulevya akahukumiwa kifungo cha miaka 4. Kwa kweli nililia, kweli nililia sana.
Ulilia sana
Nikasema basi sina budi. Nikaambiwa nitoe 60,000 ya Afrika Kusini, sawa sawa na milioni 12. Hesabu ya haraka haraka. Nitapata wapi kwa wakati huu?
Wakati hata hela ya kodi unatafuta huna.
Nikaja hapa nikamwambia mtumishi, kwa kweli alinitolea unabii hapa, akaniambia haitafika mwezi wa tatu, hautaisha, mwanao atatoka.
Kanisa simama, shangilia kwa Jehova.
Haya, shangilia Bwana makofi mengi kwa Yesu. Vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Shangilia na wewe
Shangilia Bwana wa Bwana. Mshangilie Mungu mwenye nguvu. Mshangilie Mungu mtenda miujiza. Mshangilie Bwana Yesu. Piga makofi kwa Yesu wa Nazareti.
Alifungwa miaka mingapi?
Miaka 4 madawa ya kulevya.
Kwa kesi ya nini?
Kwa kweli jamani, sio miujiza, sio kusema ndoto, labda naongopa. Laiti ile simu ningekuja nayo ningempigia mkamsikia mwenyewe anavyosema, anavyoongea.
Anaongea. Kwa sababu wengine wanaweza akasema nimekujenga.
Labda mtumishi ameniambia labda niseme hili kwa hapa. Siku, yani sio kweli, ni uhakika ninachokisema.
Piga makofi na
Amina.
Siku ya tarehe 16 nimepokea maajabu jamani.
Hebu sema maajabu jamani.
Maajabu jamani.
Napokea Instagram, baba nimetoka, niko nyumbani mimi na watoto wangu.
Amina. Huyo ndio Yesu mtenda miujiza.
Huyo ndio Yesu tunayemtaka siku ya leo. Sio Yesu wa kuzunguka na kanda mbili kila siku. Nikikwambia funga na kuomba, funga na kuomba.
Amen.
Mzee huyu ni pamoja na kumtolea unabii, nilimwambia omba, funga, omba, soma neno, njoo kwenye maombi. Alikuwa hapendi kuja kwenye maombi. Nikamwambia maombi Na neno tafanya miujiza kwako.
Amen.
Kwa kweli sikuamini ile Instagram nilipokea. Nikabaki na dumedua hii kweli au anatania huyu? Mara kidogo mdogo wake anakuja mbio huku akiwa analia nini, asema kaka ametoka. Nilimpigia mkewe na yeye mwenyewe akaniambia kweli baba niko nyumbani na naongea mimi na mke wangu kama waamini huyu hapa. Naongea na mke Afrika Kusini, nilibaki mchozi kudondoka nikumkumbuka mtumishi.
Yesu.